So hii biashara stock yako ni ya pesa ngapi
Huwa ni 5,000.
Kwa siku moja?
Kwa siku moja.
Unanunua gunia,
Unanunua gunia halafu nauza.
Unanunua Ni aje? Naona unaendesha soko. Biashara inasonga. Capital yako unahitaji every day ni kama pesa ngapi? Stock yako ni kama pesa ngapi? 2,000. Kupata 2,000 stock uko nayo ya kusukuma siku.
Mheshimiwa Rais yuko na kiti
Na siku moja ukiwa na stock ya 2,000 unauza shilingi ngapi?
Na atakuwa anapita katika duka la kila mchuuzi kuangalia bidhaa ambazo tumeziandaa siku ya leo.
Ah, very good. Every day. Mtu yangu, how are you? Very good.
Kwa hivyo tutawaomba wachuuzi tuwe na uchache wa uchache wa maneno tunapomkaribisha Mheshimiwa Rais kwenye marikiti yetu siku ya leo.
Umeweka mpaka umeweka kwa ndio ikuwe hygienic. Eh? Ati?
Hiyo ni ambao
Hiyo ni ambao. Hii ni ambao. So hii miwa yako unauza shilingi ngapi kwa siku?
Kuna ya 50, kuna 30, kuna mbao.
Haya, stock yako ni shilingi ngapi kwa siku?
Stock yangu inafaa 3000.
3,000. Unanunua hizi 3,000. Alafu unauza by jioni
Jioni sasa ingekuwa inarudi alafu napata kidogo.
Ukiuza ya 3,000 unapata shilingi ngapi?
Kama ikiisha unapata hata 800 ama 1,000.
800 profit kwa siku moja. Haya, asante sana. Thank you. Naona unauza mahindi. So hii biashara stock yako ni ya pesa ngapi
Hii biashara huwa ni 5,000.
Kwa siku moja?
Kwa siku moja.
Unanunua gunia,
Unanunua gunia halafu nauza.
Unanunua mahindi moja kama hii shilingi ngapi?
Hiyo inaingia kwa bei ya shilingi 25.
Lakini wewe kununua shilingi ngapi?
Mimi nasema kununua ndio 25.
25.
25.
Alafu unauza
Halafu unakuja nauzia bei ya 40 ama 50.
So from 25 40. Alafu na hiyo ndio
Hiyo ndio hustler inaanza sasa hivi.
So umesikia hii mambo ya Hustler Fund?
Hiyo mambo ya Hiyo mambo ya Hustler Fund, wale watu hawajajimudu kifedha sawa sawa, wakishaupdatiwa na Hustler Fund itainuka juu itakuwa bottom up.
Unafikiri itakusaidia kwa njia gani? Sasa hii mahindi tunasema pesa ngapi?
Milioni
Haya.
Musalia.
Ndio. How are you?
We are fine, we are fine here.
Napenda kujia yangu.
Sakaja, Sakaja. Zao.
Salama. Boss ni aje?
Nashukuru. Ah, Ruto. It's a pleasure. Shukran.
So mahindi unanunua pesa ngapi? Alafu ikishachemka unauza pesa ngapi moja? Unahitaji pesa ngapi kwa siku moja kununua stock? 1500.
Kwenda hivyo wewe ndio unakaa ngumu.
Na hii 1,500 unatoa wapi? Ati? Ndio nakuuliza. Lakini ukikuuliza. Eh? So hii Hustler Fund sasa tunakupatia. Ukikopesha hiyo 1500. Ukilipa siku hiyo hiyo utalipishwa tu shilingi 20. Unasikia? Unaelewana? Sasa ile ingine yote itakuwa plus VAT. Lakini unaweza kulipa baada ya 14 days, unaweza kulipa baada ya 30 days. Itakuwa mzuri. Okay. Pale Kenyatta Hospital. Haya. Umesikia? How are you guys? Habari yako mkubwa? Eh? Mhm.
Usiseme hivyo, tutarushwa.
Kwa mzuri. Mhm. Unanunuanga kila siku ama unanunua ingine?
Nanunua kila siku, gunia mbili tatu, gunia mbili tatu
Mhm. Mhm. Gunia mbili ni kama pesa ngapi?
ni kama 15,000, 15,000.
Elfu 15? Mhm.
Alafu nikikuja wanapata profit kidogo ya katikati, unajua kila mtu kwa
Mhm. Aha.
sasa unaletewa baridi na kijai na kitu tunafanya yeye.
Mhm. Mhm. Okay.
Ukiwa na mzigo unakuja unapeana, unaweza kazi
Mhm. So mara nyingi unapuliza tena?
mimi nikafanya nini na hiyo pesa?
Eh.
Hiyo pesa
Sasa hii wewe ni memba wa SACCO yoyote ama wewe ni memba wa chama yoyote ama wewe unafanya biashara yoyote?
Mimi nafanya biashara.
Yeah. So na ungependa serikali isaidie na pesa yenye unaweza kutumia kufanya hii biashara? Itakusaidia. Lakini nikuulize, kupatia shilingi 20,000 utalipa? Utarudisha?
Nitarudisha yote.
Eh? Eh.
Nibaki na yangu ya kazi, kwa mtu pia inaendelea.
Eh. Eh. Na wewe ubaki na biashara yako.
Na mimi nibaki na biashara yangu.
Haya, tumekubaliana.
So
Twende twende tu.
Tumekubaliana. Sawa.
Bro, kutoka tu.
Viazi eh.
Tunaenda tukiendanga.
Kuna pilipili
Ah.
ya 3000 15 plus 2000. Wewe utaniwekea wapi?
Nitakuwekea kwa gunia. I have gunia
Oh, very good. Very good.
Sasa nikuwekea watu wote.
Eh?
Nitakuwekea watu wote.
We also encourage them kuwa na hizo mapipa so that vile nakuja tena.
Ndio hiyo mayai ya
Na mnasikia gavana anasema wakati tunafanya hiyo biashara, kila mtu akuwe na pipa mahali anaweka takataka, ndio tusichafue mazingira, si ndio?
Na hiyo ya kuweka takataka
Eh. Eh? Ya kuweka takataka, si ndio?
hii ya kuweka takataka.
Ndio tuchunge pia usafi.
So tuseme na Hustler Fund kufanya kazi tuwe pamoja na si ndio mzuri.
Eh. Ndio nimekuja leo.
Thank you.
Asante.
Mimi nimemaliza bro.
Eh?
Natoka.
Oh, unakuja.
Nikimaliza
Mhm.
nafanya wiring,
Oh.
nikimaliza kufanya wiring na
Eh.
narudi natafuta board kama hii
Nafunga naye nyuma.
funika.
Ndio.
Nikimaliza kazi natoa kama hii,
Eh.
na watu wanaweka, inawaka, watu wanaweka chakula yenye
Oh, inawaka. Mm. Ndio.
Ile unaweza kufanya unapatiwa certificate. Unaelewana? So tunajenga. Unaishi mahali gani? Unaishi Umoja. Uzuri TVET hapa Embakasi. Na kuna ingine tunataka kujenga Gorogono, lakini saa hizi tuko na TVET karibu nane hapa Nairobi. So tutapangana na nyinyi ndio hiyo early recognition of early learning. Tunahakikisha kwamba skills ambazo uko nazo tayari hakuna haja ya kwenda darasani, so that uwe na certificate ya kuonyesha ya kwamba hii kazi unaielewa na serikali ina recognize. Unaelewana? Na mambo ya pesa,
Mambo ya pesa ni challenge kubwa sana, kwa sababu makastoma wengi wanakuja wanakupatia deposit uwatengenezee. Sasa unanunua material, ukishamaliza kununua material, mtu saa zingine ameenda amefikiria labda hata kukujia hiyo stock tena, na tayari ulikuwa umetoa pesa yako kwa mfuko ili umalizie, ili akikuja umpe mbogi yake on time. Sasa hiyo ndio inatupea challenge sana.
hapo ndio challenge. Na wewe unaona hii Hustler Fund tufanye namna gani ndio ikusaidie watu kama wewe?
Hii Hustler Fund inatusaidia watu kama sisi, kwa sababu utakuwa na pesa yako kwa mfuko, ili hata customer akikuja, hata akiwacha book, utakuwa na pesa yako ya kumtengeneza, hutakwama. Inabidi kuchukua pesa ya customer mwingine ndio tumalizie huyu.
Haya, asante.
Na sasa ningependa hata nikikununulia hata mimi ninunulie moja hapo.
Okay, inauza pesa ngapi? Lakini sasa si mimi sina biashara ya nini. Nitafanya namna gani?
Tutafanya tu.
Shilingi ngapi hii ununue?
3,000.
3,000. Sasa inaonekana nitaanzisha hii biashara ya Hustler.
Asante.
How are you guys? Habari zenu? Salama?
Na tumekubaliana ya tumekuwa pale Nairobi pale na tukatolewa, na tunapanga vitu hapa Supreme Court parking na pia
Yes. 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 On when?
Saturday na Sunday.
Saturday.
Na Tuesday
Umekubaliana na huyu mkutano?
tumekuwa sisi kwanza kwa ofisi na pia
Mm. Yes.
tunataka
Right.
uweze kusaidia sisi kama watu wa biashara, kwa sababu soko yetu ni kila siku Monday tunatengeza vitu za hapa nje.
Mm. Mm. Mm.
Watalii wote wale wakija katika hii Kenya, kitu ya kwanza wanatembeanga kwa kujenga ghorofa peke yake, na pia katika soko ya Supreme Court Saturday na Sunday kama kuna shida, tumekuwa tukiambiwa tumetolewa pale.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo tunaomba tu tusaidie.
Kuna ile tumepanga na gavana, ile tutawapanga katika Nairobi City.
Yeah, yes. Yeah. Yes.
Katika ile program yetu ya manifesto yetu tulisema ya kwamba tutapanga wafanyabiashara wadogo wadogo kama nyinyi, na tayari gavana uliona ameanza
Yes. Yes. Yes.
Mtarudisha ama
Hata wewe mwenyewe unaweza kurudisha, unakopa tena, na saa ile ukirudisha ile unakopeshwa unakatana wewe sasa na mtu
Even the I can say, in small bits.
Acha kulalia hii kitu.
How Hello, how are you? Very good. Yes. So you will be the guy who will be. Very good.
By allowing them
Okay.
One day. Sasa unajua inabakianga unaweka, then kesho unakuja unaamkia unaweza ukanunua zingine kidogo, unakuja unaongezea, then inakuwa tu kuongeza. Kama 4K.
Buzz.